Bunge la Ulaya halikati tamaa, bado linaendelea kupambana na kile ambacho kinaendelea Tanzania, lakini pia kuhusu Tundu Lissu. Hatimaye wametoa tena tamko kwa mara nyingine kuhusu haya yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Bunge la Ulaya lahimizwa kushinikiza serikali ya Tanzania kuhusu uchaguzi mkuu na kumwachia huru Tundu Lissu. Michael Gahler ambaye ni mbunge wa jumbe wa bunge kupitia chama cha European People Party yani EPP ameliandikia bunge hilo kulitaka lifanye mambo yafuatayo ili kushinikiza serikali ya Tanzania. Mambo haya ni matatu. Kwanza, kutaka Tundu Lissu aachiwe haraka. Pili, kusisitiza kuweka mahali pake haki zote za kidemokrasia kabla ya uchaguzi mkuu. Kufikiria kuwawekea vikwazo viongozi wote waliokiuka haki nchini Tanzania. Haya ndo mambo matatu ambayo kwenye hiyo barua ambayo iliandikwa kwa Kiingereza, ila mimi nitakusomea kwa lugha yetu hii ya Kiswahili na utaielewa tu kile kilichozungumziwa. Tutapita kwenye hili jambo la kwanza, la pili na la tatu. Waraka huo bwana umeandikwa tarehe 27 mwezi huu. Sasa ni kipi kilichoandikwa kwenye hiyo barua? Ngoja tuanze. Michael Gahler na wenzake wa bunge la Ulaya wameonyesha wasiwasi mkubwa juu ya hali ya kisiasa inayozidi kuzorota nchini Tanzania. Wanaeleza jinsi upinzani unavyokandamizwa, kiwango cha demokrasia viwango vya demokrasia vinavyopungua na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, huku tukio la kiongozi wa upinzani Tundu Lissu likichukua nafasi yake. Hii barua ilikuwa na hiki kipande cha kwanza ambacho kinahusu Tundu Lissu. Kinasema hivi: Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, alikamatwa tarehe 9 Aprili mwaka 2025 wakati wa mkutano wa amani. Anashtakiwa kwa kosa la uhaini ambalo lina adhabu ya kifo nchini Tanzania. Pia anashtakiwa kwa makosa chini ya sheria ya makosa ya mtandao kwa madai ya kusambaza taarifa za uongo. Tangu akamatwe amenyimwa haki ya kuabudu, haki ya kuonana na mawakili wake kwa faragha, na amepelekwa kwenye sehemu ya wafungwa wa hukumu ya kifo bila kuhukumiwa. Hii ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu wa kimataifa. Malengo haya yote ni kunyamazisha sauti ya wapinzani kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Jambo la pili ambalo ni kuhusu kampeni dhidi ya upinzani. Wanasema serikali imepiga marufuku mikutano ya hadhara ya upinzani, kufungia fedha za chama na kuwakamata wanachama wa upinzani kiholela. Hatua hizi zinalenga kuzuia upinzani kushiriki kikamilifu uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba. Waandishi wa habari na wanaharakati wa ndani na nje ya Tanzania wamekuwa wakitishiwa, kushambuliwa na kushikiliwa bila kufikishwa mahakamani. Mfano, mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwandishi wa habari wa Uganda Agather Atuhaire ni sehemu tu ya watu waliokumbwa na mateso haya. Jambo la mwisho ni wito, yani wito baada ya hiyo barua sasa walichokiandika. Wanasema kwamba kwanza kabisa wamwachie mara moja Tundu Lissu, warejeshe haki za kidemokrasia na kuheshimu utawala wa kisheria kabla ya uchaguzi mkuu. Waweke vikwazo maalum kwa wale wanaohusika na ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu. Hitimisho, Michael Gahler anahimiza watu kuungana na kusimama na wananchi wa Tanzania katika harakati zao za kupigania demokrasia na heshima ya utu wao. Nimekusamaraizia hiyo barua kwa kile ambacho kiliandikwa, kwa hivyo vitu ambavyo vilitajwa kwamba ni vitu vitatu ambavyo wao wameviona ni muhimu zaidi na ni vitu ambavyo vyenye umuhimu. Kwanza ni kuachiwa kwa Tundu Lissu, pili kusisitiza kuweka mahali pake haki zote za kidemokrasia kabla ya uchaguzi mkuu, kufikiria kuwawekea vikwazo viongozi wote wanaokiuka haki nchini Tanzania. Kwa hiyo tutarajie kuona bunge la Ulaya linawachukulia hatua kali zaidi, hasa kuwawekea vikwazo baadhi ya viongozi ambao wanakiuka haki nchini Tanzania. Unahisi kama hiyo sheria, kama hilo jambo litapitishwa, unahisi ni kiongozi gani hapa nchini Tanzania ambaye anaweza kupigwa hiyo bani, yani kuwekewa vikwazo? Tumeona jamaa wako serious na wamezungumza tena kwa mara nyingine, na hii barua imeandikwa na nimekusomea hapa kwa lugha yetu ya Kiswahili ili uweze kuelewa kile kilichoandikwa, na hicho ndicho kilichoandikwa, na nimekufafanulia tu ili uweze kutambua na kuelewa ni kipi ambacho kinahusu hiyo barua. Kesi ya Tundu Lissu bado inaendelea huku kukiwa na danadana nyingi, mara njoo mara rudi, mara njoo mara rudi. Na ogopa sana Tundu Lissu siku ile alivyosimama na kuzungumza kujitetea yeye mwenyewe, ilikuwa tu ni moja kati ya kitu ambacho wasingemruhusu ingekuwa ni vizuri.
Kwa sababu Tundu Lissu alitumia lugha mbili, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, akiamini kile anachokizungumza kitaenda viral, hususani kwa mtu yeyote yule duniani, kwa sababu anaamini kuna watu wanaomtetea, huenda angepata shida ya kujua lugha ya Kiswahili kwa kuwatafuta matranslator, lakini alitumia lugha mbili akimaanisha kwamba Kiswahili na Kiingereza, yani iwafikie hata wanaomtetea huko. Sasa tunaona yanazungumzwa hata yanayoendelea huku, wao tayari wanajua. So bana, drop comment tuambie wewe kwenye hilo nilokuambia, unahisi ni kiongozi gani Tanzania anaweza akawekewa vikwazo? Tukumbuke so subscribe, like, comment na kushare. Bye bye.